Amali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mahala pamoja kwamba hatakuwa ni ubora wenu yule anayeshughulika na dunia yake tu akaacha akhera yake, au akaacha akhera yake akashughulika na dunia yake, hata yusiba minhuma jamia. Takiwa mambo yote haya tuwe nayo. Kwa hiyo usio langu moja kubwa ni Waislamu mjishughulishe na mambo mbalimbali ya kuzalisha, mambo ya ilmu. Kama kuna ufundi wa usaramala, wahakikisheni vijana wa Kiislamu wanajaa mahala hapo ili watengeneze uchumi wao. Kama kuna ufundi wa vyarahani, waende vijana wajifundishe. Kuna umekenika, hakikisheni tunajaa sekta mbalimbali, kwa sababu hizo zitatufanya tupate riziki yetu kwa halali na tutaacha mambo mbalimbali ya hasadi juu yetu. Usia wangu ni huo, na tusiache darasa hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darasa ni muhimu, tuhudhurie darasa zetu, lakini darasa hizo tuhakikishe kwamba kila mmoja ana ujuzi ambao anajifundisha, ikiwemo dini ya Kiislamu, ukiwemo Uislamu wake. Sio kujifundisha hayo mambo hayo tu ikawa Uislamu umeuacha. Hapana. Sije kwa mfano wa hawa walioambiwa, lakini sio katika sisi, kwamba inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharabi, ambaye hana chochote Qur'an. Tujitahidi tu Qur'ani kile tunayosoma kwa wenzetu walio juu zaidi. Haiwezekani kwamba sote tukawa mashehe sote tena mashehe wakubwa, haiwezekani. Kila mwenye elimu yuko juu yake, lakini tujifundisheni ujuzi mbalimbali. Hilo ndilo langu. Kwa kufanya hilo itakuwa sisi tumeziokoa nafsi zetu na mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Wala hakuna kubeua kazi kwamba kazi hii ni nzuri, kazi hii si nzuri. Wadamu ni kazi halali, Waislamu tuzikimbilieni. Hili ni uhusiano mkubwa. Kila kazi ambayo ni halali tuikimbilieni, kwenda kujifundisha kazi hiyo ili tuifanye kwa umakini. Hakuna kazi yenye kudharaulika duniani. Kama kuna kazi yenye kudharaulika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetuambia mahala pamoja kwamba allimu auladakum sibaha warimaha. Mtume atuambia wafundisheni watoto wenu kuogelea na kupiga mishale. Hapo ukiangalia wapi kwa wapi hiyo dini, kuogelea, kupiga mishale. Maneno ya Mtume kwamba allimu auladakum sibaha warimaha, wafundisheni watoto wenu kuogelea, wafundisheni tena kuogelea na kupiga mishale. Sasa angalia swala hilo na swala la dini, ukaangalia leo wapi. Lakini mshale una siku ukijifundisha utakuja kusaidia. Kama sikupata kitoweo, itafikia wakati wa kujikinga na mshale kwa kitu kingine. Kuogelea iko siku dau litazama, likazama, unapa kuanzia. Nimalize kuambieni riwaya moja ya mwisho. Mara moja hakuna kazi nzuri kama shehe, mwajue mnavyoona nyinyi. Mimi sioni kwamba ndio kazi ya mwisho hiyo, kwamba kazi nzuri zaidi. Mara moja alitokea shekhe mmoja, mwanachuoni mzuri, kama mnavyojua sasa mashehe mara nyingi wanapenda mno kusaidiwa, na tu wanyonge wastahili kusaidiwa. Shekhe ikawa atakasafiri, sasa ili wakati ule wa nyuma kama mnavyofahamu, ili asafiri sharti angoje jahazi. Akipata jahazi kwa usafiri wa jahazi haya kwenye maji haya mafahamu wengi wenu. Sasa shekhe akasubiri ile jahazi ili aisubiri kwenye jikoni aweze kupata usafiri aende safari yake, maana anapakia watu. Shekhe alisubiri ile jahazi mpaka lilipofika pale. Shekhe yule kashika kutubu zake, yani vitabu vingi, kama nyuma shekhe alikuwa vitabu, angalia gari lako limejaa vitabu, alijaa ikundi vitabu. Alipotoka pale shekhe, jahazi limesimama, shekhe akaomba nafasi, apewe nafasi na kijana yule ambaye anaendesha ile boti ile. Ni kijana kavaa nguo za ovyo ovyo, nywele zake kama vile vijana nywele zao zilivyo, aweza kuzifanya leo kama mwenyewe. Hiyo suruali sizungumzi ilivyo. Ndio kijana anaendesha boti. Shekhe kuingia ndani ya jahazi tu, kapumzika na vitabu vyake, akabadili mara aona huyo kijana mwendesha jahazi hivyo alivyo, angekuwa barabarani asingemsogelea, lakini itafanyaje kuangalia jahazi lake. Wakati jahazi laondoka, shekhe akashindwa kuvumilia, akashindwa kuvumilia. Mara akamwona kijana yuko ovyo ovyo na shehe munkari kwake.
Ambia kweli, sijui hata nini. Amwambia katika vijana amepata hasara moja hiyo, maisha yako yeye tu, wala kuangalia.